Taarifa zilizotufikia hivi punde ni kwamba klabu ya Simba imeshamalizana na James Akamiko kutoka klabu ya Azam FC katika dirisha dogo hili la usajili. Ni kwamba tayari amesha saini katika klabu ya Mnyama na kilichobaki hivi sasa ni utambulisho rasmi kutoka katika klabu ya Simba kwamba tayari James Akamiko ni mali halali kabisa ya Simba Sport Club. Ni kwamba kama tunavyojua James Akamiko amekicheza sana pale Azam na ameonyesha kiwango cha hali ya juu, namna alivyokuwa katika ile quality nzuri au katika ubora mzuri katika kipindi chake chote wakati akitumikia klabu ya Azam FC. Ndio kilichopelekea nadhani Simba Sport Club wakaona kuna hitaji au kuna umuhimu wa James Akamiko ili kwenda kuongezea ubora pale Simba Sport Club kwenye mapungufu ili iweze kuboreka na kufikia objective ambazo Simba wamejiwekea katika target nzima za kukua au za kujikwamua katika kufikia malengo yao ambayo wamejiwekea. Na taarifa za chini chini kabisa au za kuaminika ni kwamba kuanzia sasa hivi punde klabu ya Simba itamtangaza rasmi kwamba James Akamiko ni mali yao halali kabisa, na hii imeibua maswali mengi sana hususan katika swala zima la usajili wa Simba kuonekana usajili wao kama unasuasua au kama kuna kitu hakiko sawa katika klabu ya Simba, na baadhi ya wachambuzi na wanamichezo wamekuwa wakijadili katika namna tofauti tofauti kulingana na namna Simba inavyofanya usajili na kudai ya kwamba huenda Simba haiko vizuri kifedha, yani kiuchumi haiko vizuri, ndio maana inasajili wachezaji kwa gharama nafuu, kutokana na kile kionekana kwamba usajili ambao unafanywa na Simba si usajili ule wa gharama kubwa sana ambao huenda ungeshtua wadau kwa ujumla. Na hiki ambacho kimeonekana ni kwamba baadhi ya wachambuzi wamedai ya kwamba Simba huenda haiko vizuri kiuchumi, haiwezi yani haiko vizuri kiuchumi, na ndivyo inachopelekea kwamba klabu ya Simba kusajili wachezaji wa gharama nafuu, inamaanisha kwamba wenye quality au kwenye hadhi ya kawaida na si wale wenye hadhi kubwa, inamaanisha kwamba wenye quality kubwa ambao huenda walitegemewa wangesajiliwa kwa gharama kubwa sana, na ndicho ambacho kinaonekana kwa hivi sasa ambao Simba inachokifanya. Sasa kama mshabiki na pia kama mdau wa football, hebu kwa hili ambalo linaendelea hususani katika usajili huu wa James Akamiko, kwamba una vipi kwamba kwenye Simba wamelamba dume au unaona kwamba James Akamiko huenda akakosa namba katika kikosi cha Simba kwa sababu kuna wachezaji ambao katika namba ambao wanacheza, kuna wachezaji ambao wameonekana wapo katika performance nzuri japo sio kubwa ambayo inaweza kumzidi Akamiko, lakini inaonekana kwamba kama mzani una balance, inamaanisha kwamba waliopo na James Akamiko utofauti wao si mkubwa sana kulinganisha na vile ambavyo imefanywa, inamaanisha kwamba vile ambavyo amefanya performance kipindi huko Azam. Sasa kama mdau na pia kama mwanamichezo, weka maoni yako hapo chini kwa kukomenti kuzungumzia hili sakata ambalo lina.